Moja. Lakini kwa sasa bado tuendelee na taarifa hii ya habari kutoka mikoani, na sasa tuelekee mkoani Tabora nako ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wameshauriwa kutokubali mtu au kikundi chochote kuwafarakanisha, na badala yake waishi kwa upendo, umoja na mshikamano kama waliokuwa nao katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akizungumza katika ibada ya Eid al-Fitr iliyofanyika kimkoa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, mkuu wa wilaya ya mstaafu Suleiman Kumchaya amesema umoja uwe msingi wa maisha ya Waislamu katika maisha yao. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Nico Mwaibale mwenye taarifa hii.
Ibada hiyo iliongozwa na Shehe wa mkoa wa Tabora Ibrahim Mavumbi.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Mara baada ya swala hiyo, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora Suleiman Kumchaya amewasihi waumini wa dini ya Kiislamu kudumisha umoja na mshikamano waliokuwa nao wakati wote wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na kuombeni Waislamu wa mji wa Tabora, haya tunayoyafanya ya kuonyesha umoja, mshikamano na kuijali dini yetu ndiyo iwe msingi wa maisha yetu ya dini yetu katika siku zote za uhai wetu. Tusitoe nafasi hata kidogo kwa yeyote yule ambaye anaonyesha dalili za kutaka tusielewane, tusishirikiane, tutengane. Tusimkubalie hata kidogo, kwa sababu yeye hatupeleki mahali pazuri, anatupeleka mahali pabaya ambako Mwenyezi Mungu hapendi hata kidogo, na huo sio Uislamu hata kidogo.
Shehe wa wilaya ya Tabora Ramadhani Juma amesema bila umoja hakuna maendeleo, huku Juma Farhan akiwataka Waislamu kuendeleza maadili mema katika jamii.
Tuwe kitu kimoja, na farka hazijengi, farka zinabomoa kila wakati, na hatuwezi kuendelea na tukapata maendeleo katika Uislamu kama tutakuwa tunafarikiana.
Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kwa kusimamia maadili, kuwasimamia familia zetu.
Kwa upande wao, Zaidi Makubuli, Amina Salum na Sheikh Muhammad Kagomba wamewasisitiza Waislamu kuitumia sikukuu hii kudumisha upendo na amani miongoni mwao.
Ndugu zetu wagonjwa, tuna ndugu zetu wako mashuleni, vyuoni na hasa wale wafungwa walioko magereza na mahabusu ambao siku ya leo na wao wanatakiwa wafurahi.
Waasa tu Watanzania wenzangu na Waislamu wenzangu kwa ujumla, kama tulioyafanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ndivyo hivyo hivyo tuendeleze katika miezi ambayo hiyo inayokuja.
Tuwe wamoja, tuwe imani na tupende nchi yetu.
Waislamu wa mkoa wa Tabora wameungana na Waislamu wengine duniani kusherehekea sikukuu hii ya Eid al-Fitr hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Msisitizo mkubwa ni amani, mshikamano, umoja pamoja na upendo miongoni mwa Waislamu. Kutoka hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.